بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونحر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر. الحمد لله, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika silsila ya mihadhara ya mafunzo ya ibada ya Hajj, ikiwa leo tuko katika muhadhara wa tatu, tukiwa tuendelea na mafunzo ya Hajj hatua baada ya hatua. Tangu tuanze katika muhadhara wa kwanza, namna gani mwenye kufanya ibada ya Hajj atakana atoke nyumbani, atoke mjini kwake katika hali gani, mpaka tukafika anavyopanda ndege ama kipando chochote, akafika Jeddah, akaenda Makka, akafanya umra yake akamaliza, au kwamba njia ya tamattu. Kisha muhadhara wa pili tukazungumza baada ya shamaliza umra ya kwanza, kusubiri baina kufanya umra zingine na baina kufanya ibada tofauti tofauti katika itikafu na tawafu na umra zingine, mpaka kufika yaumu tarwiya tarehe 8, ambapo kwamba afaa kuenda Mina katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kufika tarehe 9 siku ya Arafa, mpaka tukafika jioni ya tarehe 9 kuamkia tarehe 10 siku ya kuenda Muzdalifa, mpaka tukafika kutoka Muzdalifa kuelekea kufanya wajib wa ramyu jamratil aqaba. Biidhnillahi ta'ala leo tutaanzia hapo, tupite ramyu jamratil aqaba, tawafu ifadha, sa'i, kisha kurudi tena Mina, kurusha mawe siku tatu na kulala Mina, mpaka kumalizia tawafu alwadaa, na mpaka kumalizia ikiwa wakati tutakunduka adabu za kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenye kufanya ibada ya haji akiwa yuko Muzdalifa, tuko ni usiku wa kuamkia Eid tarehe 10, yaumun nahri. Watu wafika Muzdalifa sana sana saa 7 usiku, saa 8 usiku. Tukasema atachukua pale mawe vijiwe vingapi? Tusema vijiwe 70 kwa uchache, ikiwa atakaa siku ngapi? 3 Mina. Ikiwa atakaa siku 2 atapunguza mawe 21. Akitoka pale tumesema hakuna usafiri kutoka Muzdalifa mpaka Mina kwenye hema, ama Muzdalifa mpaka Jamratul Aqaba. Ikiingia usiku wa kuamkia Eid, ile muntasaful layl, ikifika midnight, kuna mambo kadhaa huwa yameingia katika jukumu la mwenye kufanya haji. Ikifika midnight ya kuamkia Eid, jambo la kwanza imeingia wajib wa mabitu bi Muzdalifa, kulala Muzdalifa. Jambo la pili imeingia wakati wa kurusha Jamratul Aqaba. Jambo la tatu imeingia wakati wa wewe kuweza kunyoa ama kupunguza. Jambo la nne imeingia wakati wa kufanya nini? Wa kuchinja. Mambo haya manne yanaingia kwa wakati mmoja. Inaingia wakati wa tawaf pia, yani wakati wa kwenda Muzdalifa, wakati wa kurusha vijiwe 7 Jamratul Aqaba, wakati wa kunyoa ama kupunguza, wakati wa kufanya tawaful ifadha. Haya yote yanaingia kwa kuingia midnight ya kuingia usiku wa kuamkia Eid tarehe 10. Lakini wewe kama haj huwezi kufanya yote manne kwa wakati mmoja, lazima utafanya hili kwanza, kisha hili, kisha hili. Kwa hivyo kwa wepesi, wewe ukitaka weza kuanza na yote.
Lakini wepesi ni ukitoka Muzdalifa tayari ushamaliza Muzdalifa. Iliyobaki nini? Kurusha mawe Jamratul Aqaba, kufanya tawaful ifadha na kunyoa ama kupunguza na kuchinja. Iliyoko karibu na wewe ni Jamratul Aqaba. Kwanza utapita Mina. Waweza kuingia Mina kwenye hema ukaanza na kunyoa na kupunguza, kisha ukaenda Jamratul Aqaba ukarusha mawe ukarudi ukapumzika. Lakini wengi wenye afya yao wakitoka Muzdalifa wanatembea mpaka Jamratul Aqaba, Jamarat. Anaiwacha Jamra Sughra, Wusta, Kubra ndo anarusha. Ule usiku wa kwanza hurushi jiwe ile pila ya kwanza wala ya pili. Utakwenda kurusha vijiwe saba katika jiwe la tatu, Jamratul Aqaba ama Kubra. Ukimaliza hapo pia watu wanagawanyika, kuna wenye kurudi Mina wakanyoa wakawa washamaliza wao wasubiri tawafu baada ya siku za Idi. Wengine wakitoka pale hufululiza mpaka Maka. Sasa ukimaliza pale Jamratul Aqaba utapata taxi, lakini bei yake ya taxi siku hiyo hachaji taxi, hachaji per person. Aweza kuchaji riali 100 kutoka Jamratul Aqaba, Jamarat mpaka Haram Maka, riali 100, hiyo ni shilingi takriban 3500 ya Kenya. Mkiwa mko watu wanne mlipa zaidi dola 100. Mahali pale kawaida utakuwa riali 20, riali 30 watu. Kawaida taxi nzima riali 30, 20 siku za kawaida. Lakini msimu wa kazi hakuna kubagain. Kwa hivyo una khiari mbili, unao riali 100 panda taxi, huna tembea. Ama mutembee tembee kidogo, pengine mbele utapata matatu, itakuwa bei rahisi kidogo. Ukitembea utapita chini ya matanel mpaka ufike Makka, utachukua 1 hour nyingine kutembea pengine. Na ukiamua kupanda taxi utafika, waweza kuswali fajri Haram Makka. Utafika kama ni salatul fajri, kama ni salatul Eid, wengine ufika baada ya fajri watu waswali Eid. Utafanya tawaful ifadha ambayo ndio tawaf katika ile arkanul hajj. Utatufu al-Kaaba mara 7 kama vile tawafu tulieleza wakati wa umra. Utaanza Hajar al-Aswad, uwe na udhu, uwe huna najisi, uwe umestiri aura yako, hasa wanaume kwenye kitovu na wanawake nyele za mbele ama za nyuma na khuf za miguuni, soksi. Mwanamke miguu yake ni aura katika madhehebu ya Shafiia. Kwa hivyo ikiwa afanya tawaf satr aura lazima uwe umevaa khuf, kama vile ukiswali lazima umestiri miguu yako. Nyele kidogo ziko nje, hiyo pia yaharibu tawafu ya mwanamke. Kwa hivyo hakikisha ufanye tawafu al-ifadha kwa zile zile sharti za tawafu ya umra uliofanya. Utufu mara 7. Kuna siku nimemwona mtu tena kutoka Kenya, tunaona na huko. Mimi namaliza tawafu, yeye anaambia bana, mimi natoka sa'i, sasa ndo nafanya tawafu. Atoka wapi? Ashafanya Safa na Marwa, sasa niambie naanza wapi kufanya tawafu? Hajar al-Aswad iko wapi? Ukimwona amechoka tabani, maana kutoka Arafa Muzdalifa amefika, badala ya kuanza kutufu ameanza kwanza wapi? Safa na Marwa, sa'i. Na hakuna sa'i inaweza kufanyika kabla tawafu. Hakuna sa'i bila tawafu, huwezi, haimkiniki. Kwa hivyo lazima, kama vile hakuna swala bila udhu na hakuna sa'i bila tawaf. Sasa yeye ashafanya sa'i tena, si ajabu amfanya 14 badala ya 7. Amefika pale anaambia naanza wapi? Kamwambia anza hapa, na ukimaliza hapa urudi kule ulipotoka, fanya ile saa iliyofanya yote ni invalid, yani haihesabiki, haizingatiwi. Tuko pamoja? Kwa hivyo hakikisha ukifika Maka waanza na tawafu. Na tawafu yako wafanya kwa masharti yake, uzunguke al-Kaaba mara 7, uepuke zahma kadri ya uwezo wako, kisha ufike katika makamu Ibrahim, upite baada ya kuzunguka al-Kaaba mara 7, ukimaliza uswali rakaa 2 katika makamu Ibrahim.
Tumesema siku ya masala ya kufanya umra, usilazimishe kuenda kushika Al-Kaaba wakati wa tawaf, wala usilazimishe kuenda kushika Hajar al-Aswad wakati wafanya tawaf, wala usilazimishe kuenda kushika Ruknul Yamani wakati wa tawaf. Haya yote yafanye wakati mwingine. Wakati wa tufu usishughulike na makamu Ibrahim, wala usishughulike na kushika Al-Kaaba, wala usishughulike na Hajar al-Aswad. Wakati wa Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, mtu akitufu akiweza kubusu wakati ule, hasa hakuna tena mambo hayo. Sasa wewe utufu, ukifika uashirie Hajar al-Aswad, bismillah Allahu akbar, uendelee. Kisha ukitaka siku zingine umekuja kuswali, nenda kashika Al-Kaaba, nenda kashika Ruknul Yamani. Lakini wakati wa tawaf ukisema utakwenda kushika Al-Kaaba, kwanza sharti ya tawaf lazima Al-Kaaba iwe kushoto. Wewe hutotembea hivyo, utaruhusiwa. Zahma, watu watembea, kwa hivyo utakuwa watembea huku umeelekea Al-Kaaba. Ile distance uliyokwenda hivi ambayo Kaaba haiko upande wa kushoto mwako, yote haikufaa ile. Na pengine ukitoka usukumwe kwingine usukumwe. Kwa hivyo usifanye mambo hayo, maliza kutufu, kisha baadaye kama unataka kushika Al-Kaaba fanya mambo hayo. Ukimaliza utaswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim, japokuwa huwezi kupata nafasi siku hiyo. Nenda kokote nyuma kule kumewekwa nafasi hata kuswali, hakuna nafasi, nenda nyuma zaidi. Hakuna nafasi upande wa makamu Ibrahim, upande wote, mfano makamu Ibrahim kwa huko waweza kuswali. Muhimu uswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili Fatiha na qul huwallahu ahad. Usome na dua. Na tahadhari wakati wa tufu, shikamana na Qur'ani, adhkari, swala za Mtume, istighfari. Ushikamane na kuchukua snap na kupiga picha na kuzungumza na watu. Si makosa kupiga picha, lakini maliza ibada kwanza. Maliza ibada. Si wewe yani bado uko kwenye kutufu, wewe umeshika simu ama mwambia mtu nipige picha, sio, haipendezi mambo hayo. Maliza ibada kisha njoo kwa ajili ya iwe nia yako khalis kwa picha peke yake. Lakini usitie nia ya tawaf ukafanya na mengine. Ukimaliza hapo, ukiangalia zile kuta zilizozunguka Al-Kaaba, utaona mahali kumeandikwa Babul Mas'a, ama utaona kizungu umeandika to sa'i ama to mas'a, ila al-mas'a, wanaandika ila al-mas'a. Kizungu wataandika to mas'a. Kama wajua Kiurdu pia waandikiwa, Urdu pia waandikiwa. Kiswahili hakuna, ni Kiarabu, Kizungu na Kiurdu. Sisi Waswahili watu kidogo. Ukifika pale itakuelekeza njia, utaona utafuata mpaka ufike Safa. Mlango kuingilia kwenye Safa, mara nyingine waweza kuingizwa kwa juu ya jabali, mara nyingine waweza kushushwa mahali jabali liko bado liko upande wa right. Kwa hivyo ikiwa umeingia moja direct kwenye jabali, utaweza kuanza kabisa, utaelekea Al-Kaaba, useme inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ikiwa umeingia mahali Safa bado iko nyuma, hakikisha urudi mpaka kwenye Safa ilipo ndo uanze. Ikiwa umetokea kwenye Marwa, wewe umejikuta tayari uko Marwa na umeambiwa uanze na wapi? Safa. Utatoka kutoka Marwa mpaka Safa, hiyo hisabu hiyo itakuwa haiko kwenye. Ukifika Safa ndo utaanza kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7. Tuseme mfano pale ndo Safa, ukuta ule. Ukuta ule ni Marwa. Kwa hivyo ukianza na huku Safa moja, itakuwa ya pili yatoka Marwa yaenda Safa, ya tatu yatoka Safa, yani kila odd 1 3 5 7 wafaa uwe Safa, 2 4 6 wafaa uwe Marwa. Tufahamana vizuri? Kila odd number wafaa ujikute uko wapi? Safa. Kila even wafaa uwe Marwa. Sababu ikiwa odd umeanza na huku wapi? Safa, na 3 utaanza huku, na 5 utaanza huku, na 7 utaanza huku, utamalizia Marwa, utakuwa ushamaliza 7. Kwa hivyo sasa mimi niko Marwa, acha nianze huku kabisa, hakuna kuanza huko. Sharti ya sa'i albidayatu bisafa. Kisha utatembea mara 7.
Usome adhkari, usome Qur'ani. Tumesema wakati wa umra kuna mahali kuna taa mbili, green light. Ni sunna pale kama wewe una afya yako na uko peke yako, uko na wanawake, ukimbie kidogo. Si kukimbia mbio, yani kidogo uende mbio zaidi. Na si lazima, ni sunna. Na ile ilikuwa wakati ule hikma yake ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya ibada ya sa'i, kufaru Makka wamekaa pale wakiangalia kwa kando. Sasa ile sehemu ambapo kwamba wakionekana na makafiri, Mtume akikimbia kuonyesha sisi tuko fitness, yani kuwashtua wale, kuwatia joto kidogo, ama kuwatia baridi, sawa, joto sawa, yani watia dimu kidogo, waonyesha kwa sisi tuko fiti. Akishaona haonekani tena, Mtume alikuwa akitembea kawaida. Sasa hakuna tena makafiri watuangalia pale, lakini ni sunna kufuata kile alichokifanya Mtume Muhammad sallam, hata kama ile reason ishakwisha, lakini maadamu amefanya, sisi tuendelea kufanya. Mtume asema khudhu anni manasikakum, fuateni ibada yenu vile mimi nafanya. Angalia vile nafanya ni ufuate. Ukimaliza na utaona mambo mingi, waweza kuona mtu kwenye sa'i, pengine wewe umevaa umefunika mabega yote mawili, mtu akwambia bana toa bega wazi. Watu madhehebu kule tofauti. Kwa hiyo wewe ikiwa umesoma wewe ni Shafi, vile wajua wewe fanya wewe kama umesoma. Yule anayekwambia mjibu vizuri, ambie shukran. Pengine yeye atoka Mauritania, atoka Morocco, atoka Pakistan, ni Mhanafi. Kwa hivyo hakuna haja kuargue wakati nyinyi mwatoka different yani places, mwatoka different madhahib, hakuna haja kuargue. Na asli hata kama ni same na wewe, Allah asema fala fusuqa wala jidal, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ukimaliza sa'i utakwenda kunyoa. Hapo takriban pengine kama wewe umekwenda mapema sana ni saa 1 saa 2. Saa 1 saa 2 utakwenda kunyoa. Na siku hiyo kunyoa, kawaida kunyoa ni riali 5 riali 10. Siku hiyo waweza kunyoa mpaka riali 50. Riali 50 shilingi 1700. Umenyoa tena, umenyoa nini? Kipara, kijembe tu. Kwa hivyo kuna watu wakienda kule wabeba Gillette zao, vijembe vao, wanyoana wenyewe. Bora umpe mtu kichwa ambaye ajua, sija mtu akakuchinja kama mbuzi, akakutoa damu ukawa huna kichwa. Ama kama unataka rahisi, usinyoe karibu na haram, nenda kidogo. Kila ukitembea distance, kila bei yapungua. Kila ukitembea, lakini cheapest waweza kupata siku ya Idi riali 15 20. Hiyo ni rahisi sana umpata. Hiyo kama ni ile siku ya Eid. Siku za umra za kupata riali 10, riali 5 waweza kupata. Kwa hivyo ukishanyoa ama umepunguza vizuri, unyoe vizuri, unyoe kipara. Ukishamaliza hivyo utakuwa wewe uko fully, yani umetoka katika masala ya haramu yale ya kucha, nyele, manukato, mke, ushamaliza. Utakwenda zako hoteli Makka, upumzike, uchukue shawa, uvae nguo za kawaida, usubiri karibu na baada, yani pengine jioni jioni, wengine watoka asri, wengine magharibi, wengine ishai, wachukua bus waenda karibu na Mina. Ufiki Mina, hakuna gari itakufikisha ndani ya Mina direct, lakini utafika sehemu wanaita Azizia. Pale utatembea distance pengine nusu saa mpaka ufike kwenye hema yako Mina. Wako watu bahati nasibu wanapata hivyo. Tamam. Kwa hivyo ukifika Maka utakuwa ni usiku, utarudi zako Mina, hasa ni usiku wa kuamkia tarehe 11. Hapa ishaingia zile aya tulizosomewa hapa. Allah asema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Hapa arkani zote ushamaliza wewe, ushamaliza nia, tawaf, sa'i, Arafa, kunyoa, taratibu ushamaliza. Iliyobakia ni katika wajibat. Wajib Muzdalifa ushamaliza, wajib wa miqati ushamaliza. Imbaki nini? Imbaki wajibu wa kurusha Jamratul Aqaba ushamaliza. Umbakisha wajib gani? Kulala Mina.
Kurusha mawe siku tatu na tawaful wadaa ndio ulobakisha. Umebakisha wajib wa kurusha mawe siku tatu, wajib wa mabitu bimina na wajib wa tawaful wadaa. Wajibu wa kwanza kwa Mina inaanza kuanzia kuamkia 11 usiku wa kuamkia 11. Tamam, utalala Mina siku ya kuamkia tarehe 11 na usiku wa kuamkia tarehe 12 na usiku wa kuamkia tarehe 13. Utakuwa umeingia katika almabitu bimina, kulala Mina. Na huku kulala si lazima ulale usingizi, bora uweko wapi? Uweko katika maeneo ya Mina, upatikane katika maeneo na sehemu ya Mina. Na sharti ya kulala Mina ama kupatikana Mina ni upatikane Mina mu'dhamul layl, yani majority of the night. Kama mfano usiku ni masaa 11, wewe zaidi ya masaa, yani masaa 6 kuendelea, uweko wapi? Uweko Mina. Lakini kuna watu watoka Mina waenda mahoteli wakala dina, wakirudi Mina saa 7 usiku, 7 usiku mpaka alfajiri, mu'dhamul layl ishapita. Kwa hivyo hakikisha most of your night umespend ndani ya, si lazima ndani ya hema, lakini katika ile yani hududu Mina, katika compound ya Mina pale, iwe ni kuanzia saa 3 mpaka saa 8 mathalan, kisha utoke. Iwe ni kuanzia maghrib mpaka saa 6 kisha utoke. Na kila ukikaa usiku wote ni bora zaidi, lakini usikae less than half of the night, half ama less. Lazima mu'dhamul layl, yani more than half uweko Mina. Uwe kwa kulala, kutolala, bora uweko pale. Asubuhi yake tarehe 11 inaingia hasa wajibu wa ramyu jamarati thalath, na wakati wake ni baada zawal, sio baada alfajiri. Kuna watu wengi wanatoka alfajiri kwenda kurusha mawe, sema bado jua baridi, jua litakuwa kali, haifai. Wakati wa kurusha vijiwe inaanza baada zawal, dhuhuri ikiingia. Kama utakijua subiri alasiri, subiri magharibi, wakati haina mwisho. Wewe utakijua sio, subiri maghrib, nenda magharibi ukarushe. Subiri asri saa 11 uende ukarushe, lakini usiende alfajiri. Wala usione watu watoka na wewe watu kule madhehebu ni tofauti, usione watu waenda na wewe ukawaenda. Kila siku utoke baada ya dhuhuri. Wataka baada alfajiri, subiri kesho, nenda kesho urushe ya jana baada alfajiri, waweza. Lakini huwezi kwenda leo baada alfajiri ukarusha ya leo. Na ukienda pale beba vijiwe 21 kila siku. Vijiwe 7 utarusha jamra ya kwanza, vijiwe 7 jamra ya pili, vijiwe 7 jamra ya tatu. Kimoja kianguka lazima ujalizie umalize vijiwe 7 yaqinan. Ukiwa una shaka ni 6 7, maliza 7. Baada hapo utafanya hivyo, yani tarehe 11, 12, 13. Usiku utakuwa uko Mina. Allah asema wadhkurullaha, shikamana na dhikri. Sio wakati wa kuzungumza biashara wala kutia story wala kuangalia simu, ni wakati wa dhikri. Kama mtaweka vikao vya dhikri vya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikao vya kusoma adhkari za jioni, vikao vya kuombea dua waliotangulia mbele ya haki. Muhimu yani watu pale wawe katika dhikri, dhikri, dhikri. Mungu asema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Mara nyingine hutokea mtu ni mgonjwa hawezi kwenda kurusha vijiwe. Una mamako mtu mzima ama babako ama mtu mzima, aweza aruhusiwa akuwakilishe wewe uende umrushie. Lakini akikuwakilisha, kwanza maliza yako kisha umrushie yeye. Yani kwanza rusha 7 zako za kwanza, 7 jamratu ya pili, 7 ya tatu, kisha uje uanze yake 7 7 7. Hairuhusiwi wewe pale ile ya kwanza 7 zangu 7 zake, uende ya pili 7 yangu 7 yake, hiyo haifai. Kwa sababu wewe hujamaliza lako, maliza lako kisha mfanyie.
Maliza hata hija, huwezi kumfanyia hija mtu wewe hujafanya hija. Na vile vile kurusha jamarat ile, wewe maliza kurusha zako kisha ndio uanze ya mtu. Au mara nyingine pengine wewe jana hukwenda, umeenda siku ya pili, waruhusiwa siku ya pili kurusha ya siku ya kwanza na siku ya pili, lakini maliza ya siku ya kwanza yote tatu kisha urudi ufanye. Sana sana askari hawakuruhusu urudi vile vile unless wewe utapita kando kando jifiche fiche, lakini ukishuka chini utaweza kurudi, ama ukipanda juu utaweza, ama uzunguki kwa nje. Alhasil ni wewe hakikisha umemaliza siku ya kwanza ndio uanze siku ya pili, ama umemaliza zako ndio uanze za mwenzako. Kisha Allah asema kwenye hii aya, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Ukitaka wewe tarehe 12 usharusha, tarehe 11, 12 usharusha, kabla maghrib ukatoka Mina ukaenda zako Maka, waruhusiwa. Na ukitaka bora zaidi, lala Mina tarehe 12, tarehe 13 urushe, kisha ndio uende zako Maka. Yote mbili yaruhusiwa. Kuna at-ta'jil anaita an-nafaru al-awwal wan-nafaru ath-thani. An-nafru al-awwal wan-nafru ath-thani, yani kutoka siku, yani mara ya kwanza, na kuna group inatoka group ya pili. Ukishamaliza hapo utakwenda zako Maka, utakuwa ushamaliza haj kwisha. Kama wewe ni katika kina mama na wazee ambao kwamba bado hawajafanya tawaf baada ya Jamratul Aqaba walirudi zao Mina, watakuwa wamebakisha tawaf na sa'i. Kama ushamaliza, ukifika Makka wewe wasubiri siku yako ya kusafiri, aidha kwenda Madina, aidha kurudi zako Kenya. Kama wewe umefanya ifrad, yani ushaanza Madina, utakuwa usubiri kurudi Kenya. Kama umeanza na Makka, usubiri kwenda Madina. Zile siku za kusubiri, kuna watu wengine hufanya umra tena, kuna watu wengine hufanya ziara, mathalan akaenda zile sehemu za tarikh kama Jabalun Nur ilipoteremka Iqra, Gharu Hira, ama akaenda Jabalu Thawr Mtume alipokuwa yuwagura kwenda Madina akajificha, ama ukaenda katika sehemu mathalan nyumba aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko pale, ama ukaenda makaburi aliozikwa Sayyidina Khadija na Sayyidina Abdullah bin Zubair na wengi katika masahaba, makaburi naitwa Al-Ma'la iliyo katika sehemu ya Al-Hajun. Ukienda pale ukazuru, ama ukaenda kumzuru Sayyidina Abdullah ibn Umar wamezikwa Makka, au ama Maimuna mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wamezikwa Makka. Waweza ukapanga ukazuru. Wengine wapanga waende mpaka Taif. Taif ambapo kwamba kuna msikiti wa Sayyidina Abdullah ibn Abbas pale, kuna kaburi lake na kuna shamba kubwa ambalo kwamba Mtume alipopigwa mawe bado mpaka leo ile sehemu iko shamba lake. Kwa hivyo waweza kutumia hizo siku 4 5 kufanya ziarat ama kufanya umra nyingine. Baada hapo, kabla hujatoka Maka, imebakisha wajibu moja ambao ni wajibu gani? Tawaful wada. Haifai mtu kutoka Maka bila kutufu tawaful wada. Au ile mtu amekwenda ni umra, ni hija, ni biashara, amekwenda ni kampuni pale afanya kazi. Katika madhehebu ya Shafi'i ni haramu mtu kutoka Maka bila kutufu tawaful wada. Kutoka manake atoka distance ya safari, aenda mathalan more than 80 kilometers, lakini mfano atoka Maka aenda mahali kabla distance hiyo, si lazima tawaful wada. Lakini ikiwa yuwatoka atavuka kilomita 80, ni wajib kufanya tawaful wada. Na sharti yake tawaful wada, waweza utavaa kanzu ya kawaida, kofia yako, shati, suruali, lakini kabla ukishamaliza tawaful wada pale pale safari, sio ufanya tawaful wada kisha leo walala kisha safari ni kesho, hakuna kesho utafanya tena. Ukifanya tawaful wada wewe usubiri safari tu, usha pack pack, waambiwa basi saa 8, mara ikuambiwa saa 10, mara saa 11, wewe usubiri bana, basi imekuwa ni kesho, itabidi mulale, kesho fanya tena tawaful wada, utapata thawabu mara mbili, na ni lazima ufanye mara ya pili, kwa sababu ikipita distance lazima ufanye tena tawaful wada. Na tawaful wada ni kama tawafu kawaida, utatufu Kaaba mara 7, hakuna sa'i, lakini ni kutufu bila sa'i na ni kutufu na nguo zako za kawaida. Lazima udhu bila shaka, lazima ustiri aura, lakini hakuna sa'i wala hakuna kuwa uvaa ihram uende kufanya tawaful wada. Baada hapo Kabla ya kuzungumza masala ya Madina, nadhani tumemaliza, mtu ashamaliza itakuwa hija yake baada ya kutufu alwadaa. Kama ni airport, kama ni Madina, itakuwa hija, ibada ishamalizika. Katika kumaliza ibada ya haji, tumesema kawaida kuna makosa watu waweza kufanya, ukaambiwa uchinje ama ufunge ama ulishe. Haya makosa yako sampuli nyingi na faini zake zitatofautiana. Ukumbuka tulisema katika haj ama umra ni haramu kwa mwanamume na mwanamke kuvaa, yani kupaka manukato, kukata nyele, kukata kucha, mwanamume na mwanamke, kufanya kitendo cha ndoa ama kabla ya ndoa kubusu mke wako ikiwa katika hali kama hiyo ni haramu. Na ni haramu kwa mwanamume peke yake kuvaa nguo iliyoshonwa, kufunika kichwa, sawa, kuvaa kilomzunguka. Na ni haramu kwa mwanamke peke yake kufinika uso wake na kufinika yani viganja vyake vile vya mkono. Na ni haramu kwa wote wawili kuwinda kiwindo, kukata miti, yote hayo ni haramu. Sasa haya ya haramu yakifanyika ni yapi yafaa ufanye? Jambo la kwanza katika fines za hajj ama umra, za hajj hasatan, kuna fine ambayo kwamba inaitwa kuchinja mbuzi ama kufunga siku 10. Hii fine inampasa nani? Wa kwanza ni mutamatti, yule aliyofanya umra, hija, umra kwanza, hija baadaye. Allah asema faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Yule ambaye kwamba ataanza na umra kisha asiende miqati kutia nia, akatia nia pale pale nyumbani achinje. Na hii kuchinja tumeiruka, yafaa iwe ile kuanzia usiku wa mkia Eid alfajiri, waweza kuchinja siku ya pili, waweza kuchinja siku ya tatu, siku ya nne, hata waweza kuchinja kabla ukitaka, hata tarehe 9 ukitaka. Sunna ni usubiri mpaka siku ya Eid. Na hakikisha kuchinja kwako umempa mtu thika mwaminifu ambaye fi'lan atachinja, na atachinja mnyama anayepaswa kuchinja. Ikiwa huwezi kuchinja, utafunga siku 10, siku 7 kwenu ukirudi na 3 ukiwa Makka. Thalathatun fil hajji wa sab'atun idha raja'tum, tilka asharatun kamila. Hii damu inampasa mwenye kufanya tamattu na mwenye kufanya qiran na yule ambaye kwamba amewacha wajib katika wajibat alhajj. Mtu mathalan hakwenda Mina kulala, ama mtu hakurusha Jamratul Aqaba, ama mtu hakuwahi Muzdalifa, amewacha moja katika wajib, faini yake nini? Aidha achinje mbuzi, kama hawezi kuchinja ndo aende kwenye kufunga. Lakini haufai kufunga kwa waweza, lazima uwe umeshindwa na kuchinja ndo uende kufunga. Na kuchinja lazima uchinje wapi? Makka. Hufai kuchinja Madina wala Jidda wala Kenya, lazima uchinje kule kule Makka, na nyama igawanywe kule kule Makka. Damu nyingine ambayo kwamba mtu atapasi aweza kumpasa ni damu, mathalan mtu ametoka Kenya amefika Jidda akazuiliwa kuingia, ambiwa pasipoti yako hii hairid, ama wewe ulitoka hapo ulifanya kazi hapa miaka ya nyuma, wewe una kesi hapa, uruhusiwi tena kuingia. Ama ameingia lakini akifika hoteli imekuwa tabani, mgonjwa hawezi kufanya kitu, huyo anaitwa al-muhsir, amefungika, hawezi kumaliza haji yake na shati ya nia tayari. Atafanya nini? Atachinja na atanyoa. Ikiwa hawezi kuchinja, ataambiwa gharama ya mbuzi yule, mathalan chukua gharama yake, mathalan hakuna mbuzi, utaambiwa utoe sadaka kiwango cha mbuzi, mfano auza 20,000 mfano, nunua chakula cha 20,000, mchele, utoe sadaka. Sina, siwezi, ile 20,000 yaweza kupata vibaba vingapi? Utafunga idadi ya siku hizo. Tufanya vizuri. Mfano yatoka vibaba 300, baba 200, utafunga siku 200. Haifiki 200 kwa mbuzi, yani pengine 20,000, kama ni mbuzi 20,000, gunia za mchele ngapi hizo? Gunia cha kilo 5 shilingi ngapi? Gunia kilo 20 shilingi ngapi?
7,000, 6,000 waweza kupata, 5,000, tuseme 5,000, gunia cha 20,000. Kwa hivyo 20,000 waweza kupata kilo 80. Sawa, kilo 80 gawanya, yani fanya times 0.75, waweza kupata kule ikawa zikafika yani kilo 100 na kitu. Kwa hivyo itabidi ufunge siku 100 na tamam. Faini nyingine ambayo kwamba inaweza kumwajibu mtu sana sana inayotokea ni hiyo, ni mtu amekata nyele kwa kusahau, nyele zimemtoka, amekata kucha, amevaa nguo, sawa, amefunika uso. Ukifanya hayo, kama ni kucha moja umekata, utatoa kibaba sadaka. Ni kucha mbili utatoa kibaba, kibaba ni 700 grams, kilo kasrobo. Ikifika kucha tatu utatoa mbuzi mzima. Nyele moja kibaba, nyele ya pili kibaba, nyele zimfika tatu mbuzi mzima. Kwa hivyo ikiwa unatoa nyele 20 pamoja ni mbuzi mmoja. Sawa? Lakini unatoa nyele tatu leo, nyele tatu kesho ni mbuzi. Mbuzi ile inayotoka mara moja inakuwa ni 1. Ile unatoa leo ukatoa baadaye itakuwa mara ni sababu mara mbili. Huyo atafanya nini? Atachinja mbuzi. Hawezi kuchinja mbuzi, hana pesa. Ataambiwa waweza kufunga siku tatu. Si lazima achinje, achagua baina ya kufunga na baina kuchinja mbuzi na baina kulisha maskini sita, kila maskini nusu saa. Nadhani hayo ndio ya muhimu katika masala ya dima. Inshallah ikiwa mtu ana swali wakati maswali atauliza. Iliyobaki ni masala ya kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Madina, na hili ni jambo la muhimu sana, japokuwa pengine haliko kwenye arkan, lakini yaweza kuwa ni zaidi kuliko yote yaliyofanyika, kwa sababu huyu ambaye waenda kumzuru ndio aliyokuonyesha haya yote, ndio aliyokufundisha haya yote, ndio aliyokufundisha kusema labbaik Allahumma, yeye ndio amekufundisha kusema. Huyu ndio aliyokufundisha sa'i na tawaf, yote aliyokufundisha ni yeye, na yeye ndio lazima umfuate, ndio ibada yako ikubaliwe. Khudhu anni manasikakum. Kwa hivyo wewe uende Maka umra ama haj, kisha urudi bila kumzuru, itakuwa umefanya vibaya sana, unless una emergency kubwa sana. Lakini ni katika kukosa adabu na ni katika yani ukavu wa tabia kuwa wewe uende mpaka Maka usimzuru Mtume Muhammad sallam. Tumesema man hajja falam yazurni faqad jafani, ambaye atakwenda hija kisha asinuzuru mimi, amenikata, ameniweka mbali, amenionyesha ukavu aina ya juu, hali ya juu. Kwa sababu wewe ikiwa mathalan tuseme mwanasiasa huwa ana mentor wake, sio? Akishinda ile kitu chake, ni mbunge, ni MCA, kitu cha kwanza aenda kumtambua nani? Yule aliyomcoach, sio? Player akiwa ni goal scorer, amekuwa star, kitu cha kwanza appreciation kwa nani? Yule aliyomcoach mpaka akafika akapata achievement kama ile. Na sisi sote coach wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, coach wa ibada, wa tabia, wa kila kitu ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo wewe ukienda Maka fanya bidii ukamzuru Mtume sallam. Unapokwenda kumzuru, ukitoka Maka chukua zile memories ambazo kwamba Mtume alitoka nazo Maka. Mtume alitoka Maka amefukuzwa na watu wake. Wewe leo watoka Maka na bus na air condition ama na train 2 hours kufika Madina. Mtume alichukua siku kadhaa kufika Madina. Leo wewe train 2 hours uko Madina, air condition, hakuna security issues. Mtume atafutwa kitu, ametoka Maka aenda Madina, wanaambiwa watu atakayeletwa kichwa chake hapa ngamia ngapi? 100. Yani wanted. Wewe leo watoka kwa salama. Kwa nini? Kwa sababu mtume wako amesacrifice sallallahu alaihi wasallam. Ukifika Madina hakikisha umeoga kabla hujaingia. Na jambo la kwanza baada usha settle katika hoteli, useme wacha nitalala nitakwenda kesho. Si adabu. Bali yataka uingie hoteli, uoge, uvae zile nguo zako nzuri zaidi. Kama waweza ununue nguo mpya, yani wewe hii yaenda kumsalimia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kununua, angalia best katika zile ulizonazo wewe. Utoke baada ya usha refresh, ushajipamba vizuri, ushapaka manukato, Waenda kumzuru Mtume sallam. Kabla hujaingia kwa Mtume ni vizuri utoe sadaka. Allah asema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqat. Mkitaka kumzungumzisha Mtume, wale ambao masahaba mkitaka kuingia kumwambia Mtume kitu, kabla hamjaingia kwanza tangulizeni sadaka nje. Yani fanya ibada, Mtume atakupenda. Na mimi na wewe tofauti tujike na masahaba, hata kama Mtume pengine sisi tuwaona hayuko hai, lakini Mtume yuko katika uhai bora kuliko masahaba walikuwa nao sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo toa sadaka hata kama ni riali 5, toa, kisha uingie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulimi wako katika kumswalia na kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifika pale pia, kama wewe ni mara ya kwanza, hakikisha uwe na guide wako wa kuonyesha. Maskini kuna watu waenda pale hawajui Mtume yuko wapi, amezikwa wapi. Watu waenda pale waona msikiti, aona ile green dome, hajui Mtume yuko wapi exact alipozikwa, hajui mlango kuingilia ni wapi. Yeye na watu wazunguka zunguka, na zunguka zunguka pale, basi enda zake. Utafute Babu Salam uingie, utaingia, utakuwa umeingia ndani ya msikiti. Utatembea mpaka utafika mahali utaona mimbar ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mimbar, utaona mbele ya mimbar kuna chumba kimezungukwa kala green. Kile chumba ndio ilikuwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Na mimbar na nyumba baina yake ndio sehemu aliyosema baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Lakini ukiingia Babu Salam huko ndani ya raudha, wewe wapita katika, tuseme waingia, tuseme hii ndo kaburi, utaingia na kule, utaiwacha raudha nyuma pale, utakuja hapa, tuseme hii mimbar hapa, utaona kuna tuseme pila kadhaa ziko. Pila ya kwanza bado si Mtume sallam, utaona imeandikwa maandishi mingi mpaka ufike mahali utaona imeandikwa huna assalamu ala rasulillah kwa Kiarabu. Hapo ndo Mtume alipo, yani inaelekeana na pale alipozikwa kichwa cha sallam. Ukifika pale usimame umwelekee Mtume Muhammad sallam, usielekee kibla, mwelekee nani? Mtume. Mimi nikija hapa ukinisalimia, ikiwa mimi nakuja kusalimia wewe nikaa hapa, nitakusalimia na kuelekea wewe, nitaelekea unisalimie wewe. Umekaa uelekea, mimi naja kukusalimia, nitakusalimia nikuelekee wewe ama nitaelekea kibla nikusalimie? Sisi tufahamiane vizuri. Na walimu wazuri wanaotufundisha kuzuru ni mafalme wa kule. Walimu wazuri ambao watufundisha kuzuru vizuri katika makaburi ya Sallam ni wafalme. Wakienda wafalme waelekea kibla. Wale wafalme walioko pale wanaotawala wakienda waelekea kibla. Waelekea nani? Wamelekea, sababu Mtume ndio kibla. Mtume ndio kibla. Kibla cha Makka hakikuwa kibla isipokuwa kwa nani? Ama sivyo? Kwenye Suratul Baqara kibla ilikuwa ni kwanza, ilikuwa Baitul Maqdis. Allah akamwambia qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan. Yani Makka imekuwa kibla sababu nani? Mtume sallam. Sasa kipi nani tukufu, Al-Kaaba wa Mtume sallam? Bila shaka Mtume. Wewe ukitaka kuswali umeambiwa elekea kibla, sharti ya swala ndio kuelekea. Hakuna katika sharti ya kumpa mtu salamu uelekee kibla, wala hakuna katika sharti ya kuomba dua uelekee kibla. Dua ni sunna uelekee kibla. Lakini mimi hapa nimekuja kukuomba wewe ama nimekuja kukusalimia wewe, takuelekea wewe, sikuelekea wewe, takuelekea wewe. Utoe salamu. Next kidogo utaona imeandikwa Saidina Abubakar Siddiq, next yake imeandikwa Saidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo utampa salamu Saidina Rasulullah, utampa salamu Saidina Abubakar, utampa salamu Saidina Umar. Njia fupi na rahisi, utasema as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, as-salatu wassalamu alayka ya Habiballah, as-salatu wassalamu alayka ya khataman nabiyyin. Ama waweza kusema salatu wassalamu alayka ya Ahmad, ama ya Saidina Muhammad, ama ya Taha, ama ya Yasin, yote majina yake, ya Mudaththir, ya Muzammil. Waweza kukusanya majina yote ukamsalimia kwa majina yake yote. Kisha ni baada ya swala ya Mtume ulete istighfari, kwa sababu Allah amesema walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka Fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul. Wala annahum dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha fastaghfaru lidhunubihim, wakafanya maghfira mbele yako. Baada ya kumsalimia umwambie ya Rabbi nisamehe, ama mwambie ya Rasulullah niombe msamaha kwa Mungu. Wewe Mungu, mtume asamehe yeye. Mtume si mwenye kusamehe, mwenye kusamehe nani? Allah. Lakini Allah amesema nenda mwambie mtume akuombe msamaha. Ama si Qur'an hiyo? Allah alikuwa anasema waambie niombe msamaha, walau annahum idh-dhalamu anfusahum, waniombe msamaha. Lakini Allah asema wakijikosea waje kwako wewe, wewe uombe. Ya nini njia yote ndefu hiyo? Kwa sababu mimi nataka wao wakurecognize wewe, wajue kazi yako na jukumu lako na cheo chako. Leo mimi mtu anaweza kuja kuniomba kitu nikamwambia bwana pita kwa yule kwanza. Sio kwa sababu siwezi kumpatia, kwa sababu nataka ajue yule ni sekretari, nataka ajue yule ndio CEO, afuate protocol. Kwa hivyo Allah ataka ufuate protocol, ataka utambue kuwa Mtume Muhammad ndio mlango wake sallallahu alaihi wasallam. Umwambie Rasulullah istaghfir li, kama alivyosema Imam Al-Habshi rahimahullah ta'ala, ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu al-jahu inda Allah innal musiiina qad ja'uka bidhanbi yastaghfiruna Allah. Iko wapi shirki hapo? Mimi nasema ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu aljahu, bwanangu, bwana mesa, wewe muita bosi wako bwana, unataka kumwita mtume bwana? Kumwita mtume si ni haramu, lakini bosi umuita nani? Nini tofauti ya sayyidi na tofauti ya bosi? Sasa bosi anasema fanya hivi, bosi anasema fanya hivi, lakini mtume utaka kumuita bosi. Sayyidi maana yake ni boss, master. Kwa hivyo ya sayyidi ya Rasulullah ya man lahu aljahu, ewe ambaye kwamba una cheo kwa nani? Kwa Mungu, hana kwa katano la karisa. Cheo kwa nani? Kwa Mungu. Innal musiiina qad jauka, wale waliofanya makosa na madhambi wamekuja kwako. Wamekuja nini? Wamekuja bidhambi, wamekuja na madhambi waliyofanya. Yastaghfiruna Allah, hawamtaki mtume kusamehe, Allah ndio mwenye tauhid tayari hiyo. Hakuna shiriki yoyote hapo. Wewe mwambie mtume sisi tumekuja kwako kufuata amri ya Mungu, kutaka kusamehewa madhambi yetu nani? Na Mungu. Ukitoka pale utoke na heshima. Nafanya bidii ukiwa pale usipige kelele, usiinue sauti. Hey, hey. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii. Si mahali pa kufanya kelele na kupiga kuinua sauti kwa juu, si heshima. Na ukiondolewa na maskari sikia, usipigane pale mbele ya Mtume sallam, usifanye ushindani. Toka ingia tena kwa tazwi. Umetolewa, toka uzunguke tena ungie tena. Lakini usianze pale mbele ya mtume wewe anza kushindana, anza kutukana na mtu mbele ya Mtume sallam, si katika heshima wala si katika adab. Ukitoka pale ni sunna pia uingie Baqi', makaburi aliozikwa Sayyidatina Fatima, aliozikwa wake za mtume, aliozikwa binti za mtume, aliozikwa Sayyidina Al-Hasan, aliozikwa Sayyidina Uthman bin Affan, waliozikwa masahaba wengi katika Jannatul Baqi', makaburi ya Baqi'. Uingie pale uwasalimie kwa sunna ya Mtume Muhammad, assalamu alayka, assalamu alaykum dara qawm mu'minin, antum as-sabiqun wa nahnu al-lahiqun. Uwasalimie masahaba Mtume sallam. Ukitoka pale kisha waweza kwenda tena ukazuru Jabal Uhud alipozikwa Sayyidina Hamza, waweza kwenda ukazuru Masjid Quba, ukaenda Masjid Qiblatain, ukaenda katika vita vya Khandaq. Ukiwa na nafasi uende katika sehemu iliyofanyika vita vya Badri. Kwa hivyo yote hii ni katika ziara. Na kabla hujatoka Madina pia kutoka kwenda zako, fanya bidii umwage Mtume sallam, kama vile Makka waiaga kwa tawaful wadaa. Na mtume pia ukitoka nenda ukamsalimie, umwambie mtume mimi naenda zangu, sitaki kutoka, lakini visa serikali hairuhusu. Sawa, mwambie mimi kama ni mimi singetoka, sababu ima ni visa hairuhusu ama nyumbani kule hakuna kuangalia watoto, lakini natoka hapa sitaki kutoka. Utoke na wewe wa feel pain na wa feel regret, yani watamani kubakia Makka, watamani kubakia. Leo si udhuru ungebakia pale pale, lakini usitoke pale, shachoka bana, nitakwenda zangu kwetu. Kuna watu wakifika siku za mwisho Maana bana tosha bana, mimi shachoka, nataka kwenda zangu kwetu. Usifike hali hiyo. Toka Makka na Madina na wewe bado moyo wako wasikia uchungu, watamani kubakia Makka, watamani kubakia Madina. Mola Subhanahu wa Ta'ala turuzuku kufika sehemu hizi tukufu, na wale ambao kama wamejaliwa kwenda haji mwaka huu Mungu awasahilishie na wajalie minal maqbulin insha Taala. Kama tulivyosema, wiki ijayo, Jumapili ijayo itakuwa siku ya maonyesho. Tutaleta Al-Kaaba hapa, tulete majabali hapa, tulete mawe hapa, tulete kila kitu hapa. Ikiwezekana hata Madina pia tutaileta hapa insha Taala. Yote yawe ndani ya all under one roof. Inshallah hiyo itakuwa ndio mwisho kumaliza darasa hizi. Mola tutakabalie inshallah. Kama kuna maswali, mtu ambaye ana swali, na tuweza kuadhini pia kiasi ya mtu kufikiria swali lake, adhana inaweza kuadhiniwa kiasi cha kusubiri maswali inshallah taala. Sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mtu kama ana pesa, hukumu yake ni ipi kama hakwenda kwa Mungu?
Mtu kama ana
Anao pesa ya kwenda lakini hakwenda kuhiji, hukumu yake ni nini kwa Mungu?
Naam, swali zuri. Asema mtu kama anazo pesa za kwenda haji na hakuenda haji, nini hukumu yake? Haj ni wajib ala tarahi, yani hata kama umepata pesa si lazima uende mwaka ule ule, waweza kwenda mwaka ujao, wasema nitakwenda baada ya miaka miwili, lakini ni vizuri ukishapata uwezo uende kabisa ufanye haji. Lakini hukumu yake hana madhambi isipokuwa ile hija ishathubutu katika dhima yake. Siku akifa lazima itolewe pesa afanyiwe hija yake, na atakapokufa bado hajafanya haji, kuanzia kule kuweza kwake ule mwaka aliokuwa na uwezo mpaka mwaka aliokufa atazingatiwa ni fasik. Yani mfano alishuhudia nikaha, ushahidi wake haukubaliwi. Mfano chochote alichokifanya atahesabiwa hukumu yake ni fasik, kwa sababu alipata uwezo na hakufanya. Kwa hiyo hana madhambi direct pale pale, lakini akifa kabla hajafanya atahesabiwa ni fasik. Tamam. Lakini vizuri mtu akiwa na pesa apatilize, mtu wajue leo afya iko, kesho afya hakuna. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nimeko katika ibada ya haji, nimetanguliza tamatu.
Naam.
Je, itakuwa lazima kwangu mimi kuchinja mnyama?
Kuchinja. Lazima kuchinja mnyama, sio uliza? Naam. Tumesema ikiwa mtu amekwenda haji, ameyafanya tamattu, ni lazima achinje ikiwa wakati atiania haji hakuenda miqati kutiania. Tofahamiana? Wakati atiania haji ametiania pale pale hoteli, ni lazima achinje. Akiwa ataka asichinje, atoke aende miqati atiania ndo asichinje. As long as yeye ni mtu si wa Makka, si kwao pale Makka. Tamam. Ikiwa hawezi kuchinja ndo atafunga siku 10. Na masala mengine pia muhimu, masala ya swali uliza, kuna watu waona kuwa haji ni ya wazee peke yake. Mpaka niwe mzee unaweza kwenda haji. Ashapata uwezo lakini asubiri nini awe? Wewe huna umri wala huna afya. Ni afadhali ufanye ibada ukiwa na kuliko kwenda kule ni mzee wasumbua watu. Wapatie watu uzito, ubebwe, utembezwe, pressure, watu watabani, haina si fanya ibada wewe mwepesi, ufanye mwenyewe kwa huria yako kuliko kwenda pale kuwatia watu taklifu. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Ikiwa uko na ihram alafu ikawa ni mtu ambao uko na tabia ya kuzishika shika hizi ndevu mara nyingine ama kusumua sumua nywele, ukija kuzishika namna hiyo, ukiangalia nywele tatu nne ziko mkononi mwako, je, vipi wewe utatoa kafara ama itakuwa?
Na ikiwa una hakika nyele hizo ni zako wewe, lazima utoe kafara. Unafahamu? Ikiwa mathalan wewe umevaa ihramu ukavua, ukitaka kuvaa ihramu ona ina nyele, pengine nyele zile si zako, pengine kadha, ama yani ikiwa kuna possibility kwa zile nyele si zako usitoe, lakini ikiwa ni yakini ni zako wewe, lazima uchinje. Na kitu muhimu pia, wewe usiangalie angalie, yani umevaa ndevu wewe, yani usiwe kutafuta, ukitafuta utajiingiza wewe. Kuna mmoja alikuwa kwenda haji hivyo, akijikuna afanya hivi kwanza, arusha arusha, akisha angalia mkono, yani hata ajitika wasiwasi, maana akifanya hana hakika kama siko yeye.
Lakini hapa nakia hakuna. Sawa, kwa hivyo vizuri usijitie katika wasiwasi, lakini hakika ni zako, lazima uchinje.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jirani zako wewe enda Maka na jirani hukuambia. Sasa kama ule kaa naye mimi hapa, Abbas huyo, Abbas waenda na rafiki yangu chanda na pete, ankuja hapa kuniaga mimi, lakini nakuta watu mimi ustadhi hapa ndani ya msikiti hata jirani hawawagi. Je, hiyo yapita hiyo?
Naam. Nini hukumu ya kuaga ukiwa waenda haji? Sawa. Kwanza, ikiwa safari bado haijasimama, hakuna hakika visa una mkononi, usiambie mtu. Kwa sababu Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, uqdhu hawaijakum bilkitman ista'inu biqada, yani ikiwa una haja atakufanya usiambie kila mtu. Kwanza panga lishasimama, kisha ndo waambie wale wa karibu pia. Si lazima mimi niage jirani wote. Sawa. Yule ambaye kwamba anihusu wa karibu nitamwaga bila shaka, yule mlango wa pili, mlango wa tatu, hawa utawaambia ni sunna, ni vizuri. Lakini pia kuambia ni pale safari ishakuwa confirmed. Si wewe bado, maana baadaye ukupata tena itakuwa disappointment. Lakini usha confirm safari, waweza kuwa ni vizuri uage wale watu, na si kuaga tu, na ukirudi pia urudi na mazamzam na tende na kitu, wale watu wa karibu na familia. Lakini mtu hakufanya pengine na sababu zake, pengine yani hawaelewani, sawa, pengine, lakini si vizuri. Vizuri kwa waenda safari, hata si ya haji, safari yote, wale watu wa karibu, unless ile safari ni safari ya umetumwa mission ya siri, sawa, sala nyingine. Lakini jambo la kawaida, vizuri mtu akisafiri aage watu anaondoka kusafiri.
Swali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Je, kufukiza na kutia manukato ihram kabla ya kutia nia yafaa ama ifai?
Je,
Je, kufukiza na kutia manukato ihram kabla ya kutia nia
ni sunna hiyo?
yafaa?
Sunna, mtu kabla kutia nia ajifukize, apake manukato, ni sunna. Sawa. Kisha ndo utie nia. Yani ushaoga, ushasafisha mwili wako, upake manukato, ujifukize, upake kila kitu. Kisha ndo utie. Baada ushatia nia, hayo yote ni haramu. Kwa hivyo ndo maana waambiwa sunna ufanye ndo mwili wako uwe katika, yani uwe fresh, unukie.
Mwili ama ihram?
Mwili,
Je, ihram?
ihram usifanye.
Swali ni ihram.
La, la, la. Mwili wako ni sunna.
Kabla hata sijavaa ihram weza kufukiza na kupaka manukato?
Usifukize ihram. Sawa, ihram ukiifukiza kabla hujaivaa, ukishatia nia hufai tena kuvaa ile ihramu. Sawa? Hufai kuvaa ihramu iliyofukizwa. Lakini wewe mwili wako ni sunna, fanya nini? Kisha mfano baada nishavaa ile ihramu yangu imetukua manukato kwa mwili wangu, haina neno. Lakini mimi ninafukiza ihram kando, nikaipiga spray kisha nikaivaa, hiyo haifai. Tufahamiana? Hiyo haifai.
Masala ya tawafu wida.
Naam.
Masala ya tawafu wida, mtu amesahau, ashafika Madina akakumbuka kwamba hakufanya tawafu wida, hukumu yake itakuwa vipi? Na kisha kuna yule alofanya umra, amekwenda siku za umra, ni lazima afanye tawafu wida ama ni tawafu wida ya hujaji peke yake?
Kuchinja. Tamam. Swali la kwanza, kwa mtu ametoka Maka amesahau kutufu wadaa ama hakujua kama ni lazima achinje. Sawa, hukumu yake lazima achinje. Na kuchinja kule atachinja, atatumana kule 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 Maka kuchinjwe. Swali la pili auliza, je, tawaful wadaa ni kwa wenye kufanya haji peke yake ama mtu ameenda umra siku za Ramadhani kawaida? Pia tumesema ni lazima wewe umeenda umra, iwe ni hija, iwe umeenda kibiashara, iwe umeenda umeandikwa kazi hoteli Maka kule, iwe fanya kazi katika hoteli fulani. Ukiwa watoka Maka kurudi zako kwenu, lazima utufu wadaa katika madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Naam. Nadhani mafahamiana eh? Inshallah, kitu muhimu, wasia wangu wa mwisho, kuwa hauwezi ule hasa yule ambaye aenda haji. Sisi mihadhara hii mitatu na hii ya nne itakayofuata mwenyewe tumejaribu, lakini hatuwezi kusema tumekava kila kitu. Kwa hivyo bado una wajibu wa kuenda kusoma zaidi, kupitia zaidi, kusikiza zaidi. Kuna zile darasa za mwaka jana, yani upate kujiweka vizuri katika ibada yako. Wajibu wa pili, wale wenye kuhusika kuchukua watu kupeleka watu haji, Group leaders na maimamu na mashekhe wanaokwenda kuongoza watu, ni muhimu na ni wajibu wao kuhakikisha yule anayefanya haji, manake akilipa ile pesa alipa pesa ya service kabisa. Katika service ni wewe kuhakikisha ibada yake iwe vizuri, umpatie right guidance. Jana natumiwa message, mtu darasa hizi za zilizopita amesikiza na mwaka jana, asema mimi nimetia nia kwenda hija mwaka huu na nilikuwa nishafanya hija miaka pengine 10 nyuma. Hija hii ilikuwa nimetia nia nafanya nini mamangu, lakini kusikia darasa nimeona hija yangu ilikuwa haimo. Maskini hata nia asema sikutia inavyofaa. Sasa makosa ya nani hapa? Masulia ya nani? Yeye bila shaka atoke kwenye lawama. Bila shaka wewe kama elamu utoke kwenye lawama, lakini yule aliyomchukua pia ana makosa. Mtu ametoa gharama si kidogo, hasa kama ile sahihi anayekwenda sahihi, hiyo safari peke yake ya tikiti na visa 700,000, na bado wewe hujakula, bado hujachukua zawadi, bado hujapanda taxi kwenda huko, hamna laki nyingine moja ongeza 800,000 na wengine zaidi. Kisha mtu amerudi ibada yake haikufaa. Kwa hivyo mwingine maskini hizo 800,000 ndio hizo hizo alizonazo, wewe ukamfanyia ibada yako hivyo. Kwa hivyo masulia, kuna hesabu mbele ya Mungu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ikiwa umechukua mtu kumpeleka safari, hakikisha, lakini na wewe unayepelekwa usiwe mjuaji. Unajua kuna watu wengine waambia bana usivae mask, ina neno. Yaani wewe umwambie na yeye mjuaji, usifanye hivi, kuna shaka mwingine anasema hivi, basi fanya. Mimi nitakuwa nishakwambia wajibu wangu. Wewe si wajua pia. Wajua hakuna muovu kama asiyejua hajui kama hajui. Watu kuna anayejua na ajua kama yajua. Kuna mwingine ajua hajui kama, na kuna mwingine hajui na ajijua kama hajui. Huyu mzuri sana huyu, maana utamuelekeza. Lakini mwingine hajui na yeye aona huyu, yani anamuita jahil murakkab. Huyu ngumu sana kumweleza jambo, utasumbuana naye utani. Kwa hivyo wewe mueleze kiasi ya kumweleza, hata kuelewa basi atauliza sababu yake mwenyewe. Kwa hivyo tufanye bidii, tusomeni. Kama ni kwenye haj na ibada yote unaweza kufanya, fanya bidii usome kabla hujafanya ile ibada. Naam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.